Unajua tukiweka mpaka wa ukuta, hata kama sio haujaenda juu sana, lakini unaonekana kwamba huu ni mpaka kati ya msitu na kijiji.
Ndio.
Hata zile resources zetu zilizomo ndani ya msitu kuhifadhika ni rahisi zaidi kuliko kwamba hakuna nani.
Salama.
Kwa sababu juzi nimeona Ngezi tumegundua kuna paa baada ya kuweka zile kamera na kitu kingine, lakini msitu uko porous.
Ndio. Kamera, ndio. Kweli.
Uko porous sana. Kwa yule akiingia mtaani akikutana na mbwa na vitu vingine eh. Lakini jingine la kufanya nadhani tunahitajika tuendelee kufanya research katika misitu yetu. Kama kuna program maalum ambayo tumeiweka, lakini tuendelee kuwa na program ya kufanya tafiti zaidi ndani ya misitu yetu. Tunaweza kugundua kuna vitu vingine ambavyo hatujawahi kuvigundua na
Sana kama msitu huu viko vingi.
tukigundua sasa itakuwa ni fursa nzuri ya kiuwekezaji kwa sababu tumegundua viko vitu unique.
Ndio.
Kwa taarifa ambayo mlinipa kule Ngezi, kuna miti ni unique, kuna wanyama ni unique, naambiwa kuna mdudu pia ni unique.
Hakika.
Sasa vitu kama vile tukiendelea kufanya tafiti, tunauza tafiti zetu kwamba njoo uwekeze katika msitu wa Masingini, viko vivutiaji vya kiutalii. Basi sawa, kama tuko salama na msitu uko salama, mimi naomba tuendelee kuhifadhi, tuendelee kuulinda kwa sababu msitu wa Masingini pamoja na wanyama waliomo, umetuambia, mimi sijapata kuzunguka ndani kuona, lakini kuna vyanzo vingi vya maji, bila shaka nyinyi mmeshaviona.
Asante. Hakika. Ndio.
Chemchemi
Chemchemi zipo, mimi hamjanionyesha.
iliyokuwepo hai sasa hivi ya hapa Ndunduke na moja iko huku Kidatu. Hiyo tukienda hata sasa hivi maji yanatoka kama kawaida hivi, haikati hata kiangazi kiwe vipi, hata vipi na mwenyewe
Hata ya Mwanyanya mheshimiwa, ambapo inategemewa ipo pale nasari na Mwanyanya nasari, ambapo kwa watu wa uzao wamefence, ndio hii connection ya msitu wa Masingini.
maji yake yanatokana na msitu huu, ingawa haiko huku msituni, lakini kule iliko inategemea maji yote kutoka huku, kwa sababu ndio imehifadhiwa huku
Okay. Sawa.
Mto mkuu wa kutoka hapo Bombani Ndunduke hapo.
ya Ndunduke.
Okay.
Actually msitu wa Masingini ni catchment, kwamba haya maji hata mheshimiwa, maji ya kilimo nafikiri kuanzia Bumbwisudi, Mwera, ukitizama mito yote inatoka kwenye hili tao la msitu wa Masingini, au yale madaraja yaliyoko Kinazini, Mwembe Makumbi,
Okay. La.
Yote mtopepo yale yote.
yote chanzo chake cha maji hasa ni huku.
Sasa kama hivyo ndivyo, maanake kuuathiri msitu wa Masingini ni kwenda kuikosesha Zanzibar asilimia kubwa ya maji, maji ya ardhini, lakini pia na hiyo michirizi ambayo inatuonesha.
Ndio, ndio, hakika, ndio, Sawa,
Sawa, mimi nawashukuru.
asante.
Asante.
Haya.